Naomba msiniangushe. Nyie watendaji, NGO mbalimbali, kwa kweli tuwape wenzetu ushirikiano. Lakini kubwa elimu na watu kubadilika. Maana watu wa Mbeya ukiwauliza wataalamu kwa nini kuna maambukizi makubwa, sababu ni zile zile miaka yote. Highway, machimbo. Tuko kwenye mkoa ambao unapitiwa na barabara kuu. Kwani Moshi hamna barabara kuu? Kwani Singida hamna barabara kuu? Dodoma hamna barabara kuu? Morogoro hamna barabara kuu? Shinyanga hamna barabara kuu? Ukiwauliza tu wataalamu, niandikieni sababu za maambukizi ya ukimwi, kubwa mbili. Moja, highway. Mtwara hamna highway. Kwa hiyo sasa kama ukijua tatizo kama ni highway, mbona mikoa mingine ina highway na haina maambukizi? Malori mengi yanayoenda nje. Kwani ukitaka kwenda Tarakea upite mikoa mingine? Arusha, kwa nini hawako juu? Mwanza, Kagera, ni sisi Mbeya tu. La pili, machimbo. Hivi kuna migodi mikubwa kama Shinyanga, North Mara, Geita. Alafu sisi tunaridhika tu. Ndio sababu hizo. Chunya eti ndio kisingizio migodi. Mbona wanaoathirika zaidi wako Mbeya? Chunya siko kule. Lakini sababu ukiwauliza anaandika highway, machimbo ya dhahabu. Wapi? Hapa Mbeya mjini kuna machimbo ya dhahabu. Ni vizuri hizi sababu mkaa mnazijua, lakini bado kuna kazi kubwa ya kufanya hilo. Tuseme tu sasa, kama mikoa inayopitiwa na barabara kuu siko mingi, kwa nini hamna? Hivi leo kwa mfano mtu ukitoka, malori mangapi analala pale Igunga, Nzega, ndio naenda huku Burundi, Rwanda. Kwani Tabora haijatajwa? Nzega, Igunga, Singida, kulali malori? Nataka mkitoka hapa mbadilishe hizo sababu. Zimekuwa ni kukopi na paste. La pili, leo kuna afua hizi mbili, dawa ya kinga na upimaji binafsi wa VVU. Watanzania ndio wajua. Shasikia kila mmoja ataanza kumeza hizi dawa. Zitaanza kutafutwa kwa siri, kila mmoja akitaka kuchepuka anameza hizi dawa. Ndio maana mimi pale nilikuwa namuuliza kaimu nikamwambia hizi dawa zikoje? Anasema hizi. Maana nikaa naelewa kwamba sasa watu wakielewa kuna vidonge hivi. Anasema hizi ni kwa ajili ya makahaba, watu ambao wako katika riski. Ninavyojua watu wataanza kuvitafuta hivi vidonge. Kwa hiyo msisitizo wangu hapa kwenye hotuba na nilivyoambiwa ni kwamba hakuna dawa ya 100% ya ukimwi. Hilo lazima tujue. Lakini ushauri wangu wakati mnajadili hizi afua, hii njia ya kujipima, pamoja mnawapelekea wananchi hizi afua mbili, naomba elimu itolewe. Elimu itolewe.
Hii Ndio Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya tatu kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha sita mwaka 2017, imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha tano mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha sita na cha nne.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu, kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara, account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.